Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sisi tunamuita mwekezaji namba moja, kiongozi ambaye amejipambanua na kuipa kipaumbele sekta binafsi. Na nitawaomba nipitie katika haya mambo na baada ya hapo tutakuwa tayari kujibu maswali na kutoa ufafanuzi kwa sehemu nyingine yoyote. Pia nimewaomba wenzangu waandae kabrasha fupi ya kurasa 2 au 3 lenye takwimu muhimu za uwekezaji ambazo pia zitawasaidia kwenda kuzitafakari zaidi au pale tunapokuwa tunaweza kuzitolea taarifa kwenye masuala mengine ya umma. Kwa hiyo hizi ni 10 bora za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza na la muhimu na la msingi ni kwamba Mheshimiwa Rais ameipa kipaumbele sekta binafsi na sekta ya uwekezaji kama nyenzo muhimu ya kukuza uchumi, kupunguza umaskini na kuwasaidia Watanzania kuinua vipato vyao. Ni kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais kwa miaka 4 iliyopita imefanya maboresho ya sheria mbalimbali ambazo zinalenga kuleta urahisi, ufanisi, kuwapa kipaumbele Watanzania, kupunguza urasimu na kuwathamini wawekezaji wanaokuja lakini pia waliopo. Na hapa nitapenda kugusia sheria tatu. Sheria ya kwanza, Mheshimiwa Rais mwaka 2022 alitia saini sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022. Kabla ya hapo, mara ya mwisho tumekuwa na sheria ya uwekezaji ilikuwa mwaka 1997. Ilipita zaidi ya miaka 20 hatujawahi kufanya mabadiliko ya namna ambavyo tunathamini uwekezaji katika nchi yetu, lakini hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais alifanya mapema kabisa katika uongozi wake. Lakini pia mwaka 2023 yalifanyika maboresho ya sheria ya ubia kati ya sekta binafsi pamoja na sekta ya umma PPP. Na hii na yenyewe imelenga katika yale maboresho ambayo niliyozungumza, kuleta urahisi, ufanisi, lakini pia kuwapa kipaumbele wa Tanzania. Lakini pia ndugu wanahabari, mtafahamu kwamba siku za karibuni bunge letu limepitisha sheria mpya ya uwekezaji pamoja na maeneo maalum ya kiuchumi. Sheria hii inaunganisha taasisi mbili za kituo cha uwekezaji pamoja na EPZA, na lengo lake ni kuwarahisishia Watanzania pamoja na wawekezaji wote kwamba wanapokuja wanakuwa hawana haja ya kwenda na kuhudumiwa na taasisi zaidi ya moja. Wanaweza wakaenda wakapata huduma zote hizi kwa pamoja, na sheria hii iko kwenye mchakato na itakapokamilika nadhani wenzetu wa Wizara, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji wataitolea ufafanuzi. Sasa haya maboresho matatu yalikuwa na malengo hayo matano niliyoyasema. Jambo la kwanza ni kuleta urahisi, kwamba wewe Mtanzania, mimi na wewe leo tukitaka kuanza uwekezaji, sheria ile imeweka urahisi sana. Na niwafahamishe ndugu wanahabari kwamba ninyi nyote hapa kwa sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 mnaweza kuwa wawekezaji na mnakidhi vigezo vya kuwa wawekezaji. Kwenye sheria ile Mheshimiwa Rais amepunguza kiwango cha Mtanzania kutambulika kama mwekezaji kutoka dola 100,000 za Kimarekani hadi dola 50,000 za Kimarekani. Maana yake ukiwa na biashara yenye mzunguko wa shilingi milioni 100 una uwezo wa kutambuliwa kama mwekezaji wewe ukiwa ni Mtanzania. Kwa mgeni kiwango hicho kimebaki kuwa dola 500,000 ambao ni zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo Mtanzania ana nafasi mara 10 zaidi ya kuwa mwekezaji ukilinganisha na mgeni.